PONGOLY Business, Smart Business Tips.
Kama wakala wa simu kufanya makosa ya miamala kama kutuma pesa kwa namba isiyo sahihi au kiasi tofauti na kile ambacho ulipanga kumtumia mteja, ni jambo la kawaida sana kutokea kwenye biashara hii. Hivyo kuna hatua muhimu za kuzichukua ili kurekebisha au kurefund au kureverse amount au ya muamala ambao uliifanya. Hizi hapa ni hatua za kuchukua endapo utafanya kosa la muamala husika. Hatua ya kwanza kabisa, usipanic, usiwe na pressure. Chukua hatua haraka na iwe elekezi. Ukigundua umetuma pesa au kufanya muamala, basi hakiki kiasi ulichokituma, andika mara moja namba, kiasi, muda wa tukio na jina linalotokea. Lakini pia usifanye muamala mwingine kabla hujashughulikia kosa hilo. Hatua ya pili, hakiki ile risiti na jina lililotokea. Angalia receipt ya muamala wako, jina la aliyepokea uweze kuichapisha. Lakini pia ukiwa na mashine ya POS au simu, fanya ku screenshot au chukua picha udhibitisho. Nafasi ya tatu au hatua ya tatu, wasiliana huduma kwa wateja kwa mtandao husika. Kama ni Voda, basi piga 100 kisha fuata hatua za wakala. Alafu baadaye pia unaweza kuwasiliana na Vodacom agent ili wafanye reverse request. Lakini pia unaweza kufanya kwa Tigo Pesa au Mixx by Yas, piga 100, chagua huduma ya wakala kisha reverse transaction, utakuwa umerudisha fedha yako. Lakini pia tumia Tigo Pesa agent app, hii pia inaweza ka report wrong transaction then ukarudisha hela yako. Airtel Money unaweza ukapiga nyota 100, chagua huduma kwa wakala, eleza kosa lako kwa uliyempigia, na kama unaweza pia kuunganishwa hapo kwenye Airtel unaweza kuunganishwa moja kwa moja na mteja ambaye labda umemtumia fedha bahati mbaya. Halopesa vile vile, lakini Zantel ni wale wale. Kwa hiyo utafanya hivyo ili kunusuru fedha yako. Lakini pia hatua ya nne, andika malalamiko kwa maandishi. Ikiwezekana ipige picha ile pale au screenshot. Kama hujapata msaada wa haraka, umepigia mtandao hawajaweza kupokea, maana mara nyingi ukipigia mtandao mchana wanakuwa wako busy, wanakuambia wako busy na nini. Basi cha kufanya, fanya haya yafuatayo: jina lako na la wakala, tarehe na saa ya tukio, namba ya simu iliyohusika, kiasi kilichohusika, muamala namba yake ni ngapi, au tunasema reference inakuwaga mwishoni kabisa namba nyingi nyingi. Lakini pia hakikisha hizo taarifa zote ulizoandika hapo unatuma kwa barua pepe ambayo tunasema ni email ya kampuni husika. Kama ni Voda basi utawatumia, na ikiwezekana pia fika ofisini kwao kwa taarifa hizo. Lakini pia hatua ya tano ni kwamba tunasema mteja apokee refund. Baada ya maombi ya reverse kukubaliwa, pesa kurudi kwa mteja aliyehusika au kwa akaunti yako ya wakala. Kwa kama mteja ndo amekosea, ndo unataka kumsaidia, basi utafanya hivyo. Lakini pia kama ni wewe ndo umetuma fedha bahati mbaya, basi ile fedha yako itabidi refunded kwenye akaunti yako. Hivyo hakikisha unaepuka makosa yafuatayo ili usiweze kuingia kwenye matatizo. Kwa cha kwanza kabisa, angalia jina kabla ya kuthibitisha ile fedha. Lakini pia hatua ya pili kwamba zoea kusoma jina la mteja kabla ya kubonyeza thibitisha. Kama ni Fatuma, sema Fatuma ni wewe, au kama ni Alex, Alex, taja jina ni fulani, akisema ndio, basi unaendelea. Lakini pia hakikisha unakuwa makini kiasi unachokituma. Wakati mwingine nawaambia watu nani wa mawakala kwamba kuwa makini, iheshimu sifuri. Badala ya kuandika 1,000 unaandika 10,000. Badala ya kuandika 100,000 unaandika 1,000,000. Mwisho wa siku unaongeza sifuri. Kadri unapoongeza sifuri ni kwamba unaingiza fedha ambazo hukutegemea kuzituma. Usikimbilie kuhudumia wakati umechoka au unazungumza na mtu mwingine. Huku unamjibu mtu mwingine anayepita njiani, lakini huku unabonyeza simu. Automatically utafanya makosa ambayo yatakupelekea wewe kufanya makosa. Kwa hiyo ili kuepuka haya, basi fuatilia kupitia PONGOLY Business Channel Ambayo kila siku unapata dondoo mbalimbali za biashara ya uwakala na dondoo mbalimbali za biashara ambazo